Atakayetaka kuwa mfuasi wangu, msalaba umuhusu. Hii ndio ilikuwa mbaya zaidi, maana msalabani utakutana na mateso, na sio mateso peke yake, na kifo. Malizia kusoma, anasemaje?
Anifuate.
Anifuate, na kisha kunifuata.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake
Mtu anayetaka kuiokoa nafsi yake kutoka kwenye mateso anaiangamiza.
ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake
Mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili ya mimi Yesu ninayenifuata na kwa afu kuja kuomba hapa, unataka kuomba kama vile unamfanyia favor mchungaji Lema.
kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili,
As if mimi ndio nilianzishaga injili. Sikuanzisha injili. Kuna kumfuata, kuna mapambano yanayohusiana na wewe kumfuata Yesu. Na hiyo ameniongezea hapa hapa, sikuwa nayo hiyo. Kuna mapambano yanayohusiana na kumfuata Yesu. Tunaweka sawa sawa. Alafu kuna yanayohusiana na injili. Halo? Halo? Utakutana navyo vyote. Endelea. Nataka tuisikie ahadi.
huyu ataisalimisha.
Huyu anayetaka kuangamiza nafsi yake kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya injili. Kwa hiyo kumbe kuna injili na kuna nani? Ndio maana unaweza ukakaa hapa kwa ajili ya Yesu unasubiria kwenda mbinguni, bado hujaanza mambo ya injili. Tunakwenda sawa sawa. Mama Chao, unanisikia? Wewe unaweza kufaa kuwa mhubiri mzuri sana kabisa na ukawaleta watu wengi sana kwa Yesu. Ila kwa sasa umetulia kwa Yesu. Kwenye injili bado hujaanza kazi. Inatakiwa uanze. Hapo usimlete Chatu, mlete na baba Chatu. Ukianza kufanya injili unakuja na baba Chatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Anasema huyu atakayeanza, atakayepambana ataisalimisha.
Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote
Kwa kuwa inamsaidia nini mtu akiupata miliki yote,
akipata hasara ya nafsi yake?
akitokea amepata ulimwengu wote alafu akapata hasara nafsi yake?
Ama mtu atoe nini
Ama mtu anaweza kutoa nini iwe fidia ya nafsi?
badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi Yesu na maneno yangu katika kizazi hiki, kizazi cha namna gani?
na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi,
Kizazi cha uzinzi na nini? Wewe unashindwa kuhubiria watu kwa sababu unawaza kwamba huenda nitakayemhubiria leo kesho nitakuwa nimekonyeza. Sasa nikimhubiria leo manake kesho kwa ni heri nisihubiri ili niwe na amani. Ni heri nisifanye nini? Hii biashara wewe kujua mimi nimeokoka. Yaani kama unajiandaa hivi kwamba sijui litakalotokea kesho, kwa hiyo ni heri niache kuhubiri. Ni heri asijue nimeokoka, ili kama itatokea mjaribu amenijia asije akanishangaa nikianza kubadili mawe kwa nini? Piga tu nimalize bwana tuondoke. Sasa malizia kusoma, wewe ndio unasoma.
Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
Anasema mtu wa tabia hii, mtu wa tabia namna hii, ukinionea haya, aisema mimi nitakuonea haya
atakapokuja katika utukufu wa Baba yake
atakapokuja katika utukufu wa Baba yangu pamoja na malaika watakatifu.
pamoja na malaika watakatifu.
Mchapie Bwana makofi. Fikiri ni mara ngapi umeionea haya Injili, ni mara ngapi umemwonea haya Yesu, kwa sababu ya kuhofia mateso. Mhofia mateso tu, wala hamna kitu kingine. Mateso kama sio ya mwili, ya nafsi. Kama sio ya nafsi, ya kitu gani? Na ndio maana unaweza kukuta hata ukitaka kuingia ibadani hautamani mtu ajue kwamba unataka unakuja kuabudu. Halo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kule mwanzo mwanzo hata mimi nilikuwa na masuruali yangu fulani nayapenda. Sio kwamba nilikuwa napenda sana suruali za vitambaa, nilikuwa sizipendi. Nilikuwa sizipendi. Kwa na masuruali yangu nayapenda. Na nikwambie ukweli, hata baada ya kuokoka nilitamani niendelee kuwa vile kwamba niende kanisani nikiwa nimelipiga ili nikiwa nimetoka kanisani. Yaani hawatajua hata kama nimetoka kanisani. Tuko sawa? Yaani huwezi jua. Huwezi jua man. Huwezi jua. Umetoka chache? Ah, hamna. Kwa hapo tu. Kama unampotezea Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mzungu akasema ukimuuliza mtu umeokoka au umefanyaje, anasema sio kivile. Yaani mimi sio kivile. Dada umeokoka sio kivile. Yaani kwamba anataka kukwambia kwani una ajenda gani? Maana hiyo ajenda inaweza ikapita. Ni ya kubadilisha mawe kuwa mkate au kujirusha. Yaani una ajenda gani? Ngoja kwanza tusikie ajenda. Ndio tuwe na jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye, dada mmoja nilikuwa nazungumza naye kwenye simu. Akanichekesha sana. Akaniambia tabia ya waongo waliokubuhu. Ukiwauliza, akaniambia huo ndio msemo uliopo. Akaniambia pastor, huo ndio msemo uliopo sasa hivi. Ukimuuliza mtu yuko wapi, anakuambia niambie kwanza wewe uko wapi ili nijue mimi. Ndio nikwambie sasa, yaani nijue kwanza. Yaani waongo waliofanya nini? Yaani Amani uko wapi? Anakuambia niambie kwanza wewe uko wapi. Nzuri niko sasa. Hata kama niko boda. Yaani amefika mahali ni kama wanajaribu kuhalalisha. Kwa hiyo kuna mahali unafika unamuonea Yesu haya. Hautamani wajue wamuokoe. Mimi sio wa kivile sana. Yaani inategemea. Niambie kwanza ulikuwa unataka tufanyaje? Unataka kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa mjini nanunua neti. Dada mmoja ananiambia kuna kitu nataka nikwambie, lakini nijibu kwanza swali langu. Umeoa? Aliponiuliza hivyo kwanza nikajiangalia nilivyokuwa nimevaa, nikasema hii ni madhara hii. Jambo la pili nikakumbuka nikasema unaona tabia, unaona mchungaji Lema tabia ya pete. Pete iko wapi? Nikasema kuna vitu vingine huwaga tunaweza tukavizarau lakini vina maana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nikajiangalia kwanza. Akasema nijibu sasa. Nikamwambia kama huna neti nyeupe wewe nipe rangi yoyote niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hutaki nikuulize swali. Na yajua madhara ya kumpa shetani sikio. Siku ukikutana na Eva atakwambia. Amen. Nikamwambia ubarikiwe sana, ninapenda kucheka na kila mtu lakini naomba neti. Wewe nipe tu ya rangi yoyote niende. Maana nafikiri sasa hivi natakiwa niende. Haya, basi sawa, lakini karibu. Halo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna swali nataka nikuulize lakini niambie kwanza umeoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umemwonea haya Yesu? Simama mahali ulipo. Umemwonea Yesu haya. Utakuonea haya.